Turu mnyama, una shida na tatizo nyinyi la tatizo mna tatizo.
Ni kweli na matatizo. Na matatizo. Tumehangaika sana.
Sawa sawa,
Tumepambana sana bila mafanikio yoyote yale.
usihofu Turu mnyama, unaweza ukaenda 12 13, si ndio eh? Uko vizuri wewe, uongo uongo?
Kweli.
Lakini mtoto hakuna na dada kama LAC unakata eh? Uongo uongo?
Kweli.
Uko vizuri lakini mmekosa watoto.
Tumepata shida sana. Tumezalilika sana.
Mnataka watoto
Ndio, tunaomba mganga utusaidie.
mtapata, mtapata, mtapata. Mnataka watoto mtapata.
Ndio.
Sasa hapa ndo kisima cha michezo, nitakuleteni mtoto. Msijali, piga makofi. Za asubuhi,
Salama.
Salama.
asubuhi,
Salama.
Salama.
za asubuhi,
Salama.
Salama.
asubuhi,
Salama.
Salama.
tunaenda kushoto, tunarudi kulia, tunaenda kushoto, wao ni kulia.
Toto.
Piga makofi! Lete machai chai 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 machai chai. Welete machai chai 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 machai chai. Welete machai chai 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 machai chai. Welete machai chai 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 machai chai. Kichina, chincho, chai chai. Piga makofi! Wewe piga makofi, acha kushangaa. Welete machai chai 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 machai chai. Welete machai chai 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 machai chai. Welete machai chai. Asante. Piga makofi. Welete kitafunwa, welete kitafunwa, welete kitafunwa, welete. Mshenzi sana huyu. Bado lile chapati unaleta maandazi. Mshenzi sana huyu jini. Hii breakfast.
Sasa vinatokea wapi?
Mwenye sijui macho yangu hayaoni vizuri.
Hawa majini ndio wananiletea hivi vitu.
Majini?
Naam, naam, naam. Alafu nilimwambia nilete chapati. Usiogope. Mshenzi ameniletea maandazi.
Tambaa.
Kitafuno cha jana hichi, jini mshenzi sana.
Tambaa.
Unasikia? Wewe cheka, cheka. Naomba ucheke. Cheka, hamna kulia. Cheka. Njoo, njoo. Njoo nikwambie sikupigi.
Usiende tena.
Tena.
Njoo, njoo.
Usiende.
Njoo.
Ngoja nikamsikie.
Usiogope, njoo nikwambie kitu. Toa mkono. Njoo nikwambie. Cheka. Cheka wewe. Tolu mnyama cheka. Ucheke.
Yangu.
Tuondoke.
Sasa nimempiga vibao hivi.
Ndio.
Hivyo sio vibao. Hiyo ni dawa ya kutafakari. Siku ya Jumapili mtoto wenu tamuona. Siku ya Jumapili na mimba itaingia, na siku ya Jumapili itakuwa furaha kwenu.
Sio ndo majini hayo unatoa?
Shika umzizi.
Chemsha huo.
Anakunywa huyu.
Takunywa siku hizi pamoja na wewe. Siku hizi.
Tatu.
Tatu.
Siku hizi.
Tatu.
Tatu, tatu, tatu. Tatu.
Ole wenu. Ole wenu. Naomba mzingatie hilo swala. Sawa?
Sawa.
Sawa. Mganga, tunashukuru sana.
Tanipa majibu.
Sawa.
Leta machai chai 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 machai chai. Welete machai chai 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 machai chai. Unaniletea. We jini wewe, we jini unaniletea. We mshenzi wewe, bado unaniletea chapati, unaniletea maandazi. Kesho rudia tena.
Ah. Kipenzi. Kipenzi cha roho. Eh?
Amelala mwana.
Nilikwambia haya ni mambo madogo madogo sana. Mimi nikashangaa unaanza kupiga piga makelele. Haya mambo ni madogo mke wangu. So umeona? Saizi kuna ndoto ya kuitwa baba fulani na mama fulani.
Yaani yule mganga wako sikumwamini kabisa.
Eh.
Maana vile mara sikalia, mara sikacheza piano. Unajua mganga alikuwa anashangaza.
Mambo haya yanaendaga na wataalamu mke wangu. Sawa. Basi yangu mimi natoka kidogo naenda kutafuta tafuta kidogo, kuna kamishi naenda kufuatilia. Nirudi hapa kwa ajili ya mwanangu.
Hamna kwenda bwana.
Amna kwenda. Jamani, sasa tutakula nini?
Twende wote.
Nenda kazini jamani.
Ah, hamna kuondoka. Tukae wote tu hapa mpaka baadaye.
Mke wangu, hebu sikia. Mimi nikienda kutafuta, naenda kutafuta kwa ajili ya mtoto, wewe na mimi. Sawa? Eti.
Basi nenda, lakini usichelewe kurudi bana. Alafu nimekumbuka. Haujala dawa.
Dawa. Hivi kwani wewe ndoto yako ni nini? Au lengo lako ni sikuwa naye mimba? Hey, mimba hii hapo tushaiona, madawa ya nini? Dawa unakunywa mpaka unasikia kichwa kizunguzungu yani. Hapana mimi siwezi.
Ah. Basi bwana mume wangu. Ah, kazi njema.
Haya, jamani, bye jamani. Bye eh.
Haya, kazi njema.
Haya.
Usichelewe kurudi.
Ah, sichelewi, nawahi tu dakika 5.
Yaani Zita mwanangu, ukianza kulala unalala. Hutaki kucheza hata na mama yako. Sasa hapa lala nikampikie baba miogo. Ale akakununulie nguo. Maana una gauni hata kuendea kliniki mwanangu. Sawa, utanisubiri hapa, umesikia? Ngoja nikuchumie. Lala hapa mamangu. Kuja. Lia mpaka nimalize kupika. Mume wangu. Mume wangu. Bazita.
Hey! Kuna nini?
Zita hayupo.
Mama Zita, mtoto yuko wapi?
Zita amepotea. Nilimweka hapa hapa, simuoni sasa hivi. Simuoni mwanangu.
Nini?
Simuoni, Zita hayupo Bazita.
Unaniambia nini? Mwanangu hayupo? Umuoni kivipi wakati ndio ulikuwa naye?
Mtoto yuko wapi?
Namtaka mwanangu Bazita.
Unamtaka mwanao wakati uko naye Mama Zita, tatizo nini?
Ah, Zita mwanangu umeenda.
Ah. Eh?
Mtoto amepotea.
Mwanangu amepoteaje? Hebu niambie amepotea. We, Mama Zita, Mama Zita. Mwanangu amepoteaje? Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi?
Niache. Mimi nachomtaka namtaka mwanangu. Nishakwambia na yote umeyataka wewe. Namtaka mwanangu Bazita. Ah. Mwanangu. Basi namtaka mwanangu, mbona usemi kitu? Mimi namtaka mwanangu. Zita yangu umeenda wapi jamani?
Naomba unisikie. Sawa. Naomba tuondoke. Umenielewa? Naomba tuondoke.
Twende wapi bwana? Mimi namtaka mtoto.
Tuende.
Wapi? Ah. Unanipeleka wapi lakini?
Twende bwana. Ah.
Ah. Nimechoka bwana. Hatufiki tu.
Umechoka kitu gani?
Nimechoka. Siendi kokote nimekwambia.
Wewe mwanamke, umechoka kitu gani? Kitu gani umechoka? Wewe unaona hichi kitu kilichotokea ni cha kawaida? Cha kawaida? Mwanangu yuko wapi? Wewe ulikuwa naye mikononi? Mwanangu yuko wapi?
Tulikwambia, mimi na mama tumekwambia na kila siku tunaendelea kukwambia. Tumuombe Mungu ili tumpate mtoto. Ona sasa nimezaa kitu ambacho kisichoeleweka. Mimi siendi kokote, nimechoka.
Uliniambia nini? Nini? Nini wewe cha kuniambia? Nini? Mimi sikuelewi, sikuelewi mpaka mwanangu nimpate.
Mimi ndio siendi.
Sikuelewi. Mtoto anapoteaje? Twende kwa mganga.
Mimi nimechoka. Yaani kwanza naona mambo hata sielewi. Yote umeyataka wewe haya. Ungenisikiliza, ungemsikiliza mama, nadhani tungezaa kitoto cha ajabu kama kile. Mimi nimechoka bwana.
Niliwaambiaje? Na mnafanyaje?
Samahani, samahani sana mganga. Kuna jambo limenitokea. Mwanangu kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Mimi naomba mwanangu tu, naomba mwanangu tu.
Mlifanya nini? Na niliwaambia nini?
Na yote umeyataka wewe. Tumeambiwa dawa tunywe siku tatu, umekunywa siku mbili. Umeacha siku moja. Ona sasa, umesahau mganga alivyotuambia? Au umesahau mganga alisemaje?
Kataka nani? Kataka nani?
Nilikwambia siku ngapi? Nilikwambia siku ngapi na umefanya nini?
Lakini mganga, mimba ilikuwa ishaingia.
Hiyo unaanza kuingiza tu, kutoa, eh? Kuingiza tu, kutoa. Unapenda kuingiza na umekosea hesabu. Kwa hiyo kama umepoteza hesabu na mtoto utampoteza vile.
Kivipi sasa? Kivipi sasa hesabu zako zitimie sasa?
Kwa hiyo unajifanya kigumizi, hata na mimi na kigumizi vile vile. Fanya hesabu mzuri, apatikane mtoto wako. Umekosea masharti. Sasa basi, nendeni kwenu, mtamuona mtoto wenu, na mkimwona katika mazingira ya kutatanisha, ndo huyo huyo mwanenu, mtamkuta nyumbani. Sawa?
Unamaanisha nini sasa kama ndo mwanangu?
Ndo huyo huyo mwanao.
Mganga, mimi namuomba mwanangu.
Kaimkuta huyo, ndo huyo huyo mwanao.
Unaona sasa? Unaona? Haya ndo mambo uliokuwa unayataka wewe. Tungemwamini Mungu angetokea yote haya. Nitakuwa na hakika gani kama nitamkuta huko kweli mwanangu? Nikimkuta nyoka, nitaamini vipi?
Kwani huyo mtoto tumepata wapi? Tumepata kwa mganga? Twende nyumbani.
Yaani wewe, haya ndo umeyatafuta.
Twende bwana. Twende basi.
Tena niache mimi niondoke zangu. Nilishakwambia mimi sitaki kutafuta, wewe kufa tu. Mimi nimeshakwambia mimi sitaki mambo kama haya. Ona sasa tunakutana vitu vya ajabu ajabu. Tunatokewa na washirikina kama sijui mijitu gani jamani. Ah.
Zita. Sasa mbona ni maajabu? Zita. Kwa nini hiki?
Niliwaambia msiwe na papara, na siku zote haraka haraka haina baraka.
Sasa mama, maji yakishamwagika huwa hayazoeleki, na mtoto akinyea mkono hupaswi kuukata.
Siku zote hata hayo maji ukiyatengenezea mkondo huwa yanafata njia, hata iwe mlimani. Hata kama niliwaambia wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Mama, mimi nimechoka. Nilichoka kuitwa mgumba kila siku. Wanaume wangu uko wapi? Sasa mama, nisingechukua maamuzi magumu ya kumtafuta mtoto kwa njia hii, ningempata wapi? Sawa nimekosea, sawa ni makosa.
Hizo papara zenu ndo hizo zimewafanyisha kwamba leo mmeleta kituko hiki.
Lakini mama, nilimwambia mwanao tusitumie njia hizi, lakini hakutaka kunielewa.
Ulimwambia nani?
Nilikwambia wewe sitaki kutafuta kwa njia hizi, ona sasa.
Sasa mama, mimi siko tayari kuvumilia hali hii, kuitwa mgumba kila siku. Mimi siwezi kuvumilia mama.
Kwa miaka hiyo miwili mlokaa ndani ya ndoa, wenzenu wanakaa miaka mingapi? Zaidi ya 25 na hawajapata mtoto. Lakini subira inahitajika, subira ndio inayohitajika.
Sasa mama, tunafanyeje?
Na kila mchuma janga hula na wakwao. Sasa niachieni hii kazi, nitajua nini cha kufanya.
Mama, unawezaje yaani unataka kufanya nini? Maana sielewi.
Hebu tulieni, mnashtuka nini?
Tumetokea nini kwani hapa? Kaenda wapi?
Nimesema tulia. Mnashangaa nini? Mnachoshangaa nini?
Kwani mama hujaona kilichotokea?
Nimesema nyamaza. Haya si ndio mliokuwa mnayataka? Tena kimya, sitaki kusikia mtu yoyote anaongea kuhusu hili swala. Na nikisikia mnaliongelea huko, ole wenu. Hasa wewe nikusikia unaenda kwenu unaenda kuongea maswala haya. Na wewe mlichokiona hapa mkiache hapa hapa. Hiyo kazi niachieni mimi. Jambo liishie hapa hapa. Mimi mwenyewe nitajua nitafanya nini. Zita. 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 Ta. Zita. Zita. Zita.
Sawa.
Salamu.
Wewe mbona mchawi?
Wewe mtoto umetumwa ushinde na ulegee.
Hebu angalia mkono wako. Uchawi wako utoe, utakusumbua.
Mkuu, kuna taarifa. Mkuu, kuna taarifa.
Da, ule mchongo wa jana nangu ule. Umezingua sana. Oa, we dada. We. Njoo kwanza hapa. Njoo kupiga mashuti. Oa wanangu. Unaona mali ile? Unaona mali au sio? Baridi, hebu shika kibiriti.
Mkuu, kuna taarifa.
Ha. Nye. Mnaingia wakati naenda to eh? Naenda kutoa mzigo na nyie ndo mnafika. Mnanikosesha raha zangu jamani. Eh? Kwa mimi nisiende kutoa mzigo. Haya, taarifa gani hiyo?
Oa, njoeni oa. Oa, tulia basi, mbona hivyo? Chukua mbala.
Mbala kwanza wewe vipi wewe, mbona kama hivyo wewe? Eh?
Oa. Unyoa kutoka na geto.
Yaani fresh tu. Haina haja kwenda.
Oa, sema nini? Sema nini? Sikia, sikia kwanza, sikizeni kwanza. Sikizeni kwanza wanangu. Oa, si ushachukua mbala.
Mbala ishachukua.
Na vipi tukausheni?
Babu, wewe umeshinda cha kwako na sisi tunashinda cha kwetu.
Oa, vipi chukua mbala kausheni wanangu?
Umeshinda hicho na sisi tunaondoka na hichi babu.
Ah, oa kausheni wanangu bwana.
Wenyewe inabidi asiondoke hivi hivi. Inabidi waone tufanyie
Baridi tunasebenza.
Baridi tu baridi.
Poa.
Tuingie pande za Tidinyozi.
Oa, sio kweli wanangu, si umeshachukua mbala.
Mkuu, kuna mtoto kaja kanipiga huyo balaa.
Na wewe nadhani una taarifa hiyo hiyo, si ndio?
Nilikutana naye.
Usiolijua litakusumbua. Sasa sikilizeni, huyo ni ndugu yenu.
Nye mabwege, naombeni mnishike kama mlivyomshika wewe mwanamke.
Oa, mleteni udada kwanza. Mleteni hapa.
Tulia.
Nenda pale, nendeni pale. Nendeni pale.
Wewe ni nani?
Aje.
Ndugu yetu kivipi? Kanipiga balaa.
Si ungetuambia mapema?
Nimekataa kukwambia mwenyewe. Muone nguvu yake ikoje, alafu ndo mje kwangu.
Sawa.
Hapo. Sasa basi, mimi namuhitaji haraka iwezekanavyo, iwe isiwe, iwe usiku iwe mchana, naomba awe kwenye himaya yangu, sawa?
Ndiyo mkuu.
Fanyeni mfanyavyo, mtoto huyu arudi huku kwenye himaya yetu, sawa?
Ndiyo mkuu.
Kwa mnamuelewa?
Tunaishi naye
Haina noma, huyu naye mwenyewe vipi? Unajua
Huu vipi huyu? Mtoto mjinga.
Zita.
Haya, niacheni nikaje sasa.
Kwa nini na wewe unakata gogo mkuu?
Wewe unaona chakula kinavyoingia kinatokea wapi?
Mimi kwa sababu nimekuwa naona kitambi.
Kitambi yenyewe vitambi hamna, mbona mnaenda chooni? Niacheni. Kwani makalio yenu au yangu?
Ya kwako.
Sawa sawa.
Haya mkuu, lakini chooni kuna mende huko.
Ah, sana nao naogopa, lakini kwa leo nitajitahidi.
Nini umewagusa watu wangu? Sijawahi ogopa watu wowote kwenye himaya yako.
Haujui hii ni himaya yangu, utapotea we mtoto.
Jaribu uone nguvu ya kimondo cha moto.
Nitakumalizia vizuri nikijipanga we mtoto.
Haya tuone, kaite huo ukoo wako wote, njoo nao utanikuta pale. Kuja yangu umekushtua eh? Mama, ole wako unifuatilie, ole wako uende kwa mganga, na ole wako ushirikiane na bibi.
Atarabatare sarabakaramamboro kararasarabara. Ayera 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 ayera. Acha cha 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 cha. Acha cha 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 cha. Ibilisi amenipanda kichwani sije nifanye nini? Karibu sana, nieleze shida yako nini mama?
Nimekuja nina shida mganga.
Tatizo.
Ndiyo.
Hii zombe haujui. Una shida gani mama?
Nina shida na familia yangu.
Mwanangu, mimi sijawahi kufuatilia toka nilipokuzaa. Na haya maneno unayoongea hapa, yaani mimi sielewi kabisa. Na kama kufuatilia, huenda labda bibi yako na wewe baba yako huenda. Mimi hata siku moja.
Oh yeah. Ibilisi amenipanda kichwani sije nifanye nini? Kitambo mama, nilikujua unaniletea michezo,
Haya maneno yangu yaweke kichwani kwako, bila hivyo nitakuua.
Mbona mume wangu kanitafutia janga mimi? Yaani mtoto nimemzaa mwenyewe kwa uchungu, leo ananitisha maneno kama haya. Na huyo mama yake anachomfuatilia mtoto mdogo kama huyu, anamfuatilia nini lakini? Mbona wananishangaza?
unaniletea michezo.
Haya maji yana kina kirefu, yawezi.
Siyawezi. Naomba usijaribu kufanya kitu, nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanyiwa katika maisha yako.
Uwezi.
Siwezi. Sawa sawa.
Hauwezi.
Hauwezi kufanya kitu chochote, hauwezi kufanya kitu chochote mama.
Unabisha.
Utanifanya nini? Utanifanya nini? Naomba usiingilie kwenye himaya zangu, sawa? Potea hapa, sitaki nifanye kitu ambacho hujawahi kufanyiwa. Nitaanza na wewe.
Uwezi.
Oh, zombe. Haujui. Mama, unanitafuta. Potea. Nasema potea mama. Hawaniwezi. Hawaniwezi. Sharabarabatoroparabasaраbakarabakaro ambarabatoro esirapira aparkamarkatakaham tumtusupati hai ezendeki hemmerha hapatata shwa.
Zita.
Bibi, acha kunifuatilia.
Chezea maji, mimi ni moto, nitakuunguza.
Na mimi ni maji ya kina, usisogelee nitakuzamisha.
Mimi ndio ninayekusimamia kwa kila kitu, kwa hivyo usijidanganye.
Na himaya yangu na usinifuatilie, nataka na mimi kuwa na watu wangu.
Mimi ndio ninayekujua asili yako wewe.
Na sitaki unijue, sitaki unifahamu. Nina himaya yangu na nina watu wangu.
Hilo jambo unajidanganya wewe. Mimi ndo kila kitu kwako. Nyamaza.
Bibi unaniumiza. Bibi unaniumiza bibi. Bibi unaniumiza. Bibi unaniumiza.
Yeah. Yeah. Tap tap screen, tap tap screen, tap tap screen. Nakuona. Nakuona live. Tuma gift mtoto. Uje kwenye maya yangu. Technology. Technology. Mambo ya technology. Ah, uje kwenye himaya yangu. Nakuhitaji bwana mdogo. Nakuhitaji bwana mdogo. Bwana mdogo. Naona umerejea. Karibu bwana mdogo. Ah.
Nimechoka kutumikia himaya yako na mimi nataka kuwa na himaya yangu na watu wangu. Sitaki unifuatilie.
Hutaki nikufuatilie? Wewe ni wa kwangu tu, utabaki kuwa kwangu tu.
Na kama utaka kauzibe katika haya maneno tuliongea, basi mimi na wewe ukae ukijua tutajenga vita.
Umepigaje hapo? Nitakupa dada.
Kama utanipa dada na mimi nitakupa dada pia.
Hey, tadi. Oh, wacha wivu. Tadi. Izogolagaba. Ajibijibijibiyo. Ajibijibija. Ajibijibijiyo. Ajibijibijibi. Achikucha, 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 achikucha. Nilikuwa nakutafuta sana. Nilikuwa nakutafuta sana. Wewe ndo unafanya mpaka mambo yangu yawe mabaya, si ndio eh? Eh? Mwangalie kwanza. Wewe ndo unanivuruga mipango yangu, si ndio? Yule mtoto atabaki kwa wangu tu, si ndio eh? Unajifanya ndo wewe eh? Babu eh? Leo umefika kwenye chumba cha pua hapo eh.
Nachokutafuta nini?
Eh. Mipango unayopanga mimi, wewe unajifanya unajua kila kitu, si ndio? Sasa mimi ndo nimekuja kwako leo, tupambane mimi na wewe, nani bingwa? Alo, ndo utanijua mimi nani, Makata ama Kisobesobe ama ni nani? Haleluya! Halo,
Kumbuka kwamba wewe ndio uliosababisha.
mimi sasa leo nitasababisha tena.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa upendi, kwa hiyo ulikuwa upendi. Sasa ndo nakwambia Ndo nakwambia mimi nitabaki kuwa na mimi, wewe utabaki kuwa wewe, na leo tutaonyeshana, tutaonyeshana. Nakwambia hichi chuma cha pua, waganga wote wananijua, na iwe mvua wala jua, basi ndio hivyo watajijua. Hello.
Uniwezi.
Sikuwezi.
Uniwezi.
Nasema?
Uniwezi. Ndio.
Kumbe unatamba. Anachukua mija pale mpasia Juma, Juma anatoka nao Kaseja, Kaseja anatoka nao Mpinja, Mpinja anatoka nao Duba, Duba anatoka nao pale pale Faisali Soto. Uko vizuri? Kumbe uko vizuri eh? Sasa ngojea nikupe chuma kingine. Nikuchanganyie mapiano. Mpanja, Mpanja anatoka na Mpanja, anachukua pale Mpanja, Diko, Diko, Mayere, Mayere. Mwanamke upo vizuri. Anachukua mija pale mpasa Mpanja, Mpanja anatoka nao pale Kasasi, Fesali, Fesali Toto, Fesali Toto, Mayere, Mayere. Ila chuma hicho. Sasa nakuletea mambo chokokocho awile kajaga gamba gamba na kocho kocho ya hilo sasa linakuja fontomu ya kwisha kazi.
Mama utapona, kuugua sio kufa.
Kuumwa sio kufa mama. Mimi mwanao niko hapa, nitakupambania vyovyote vile. Kwa lolote lile mamangu upone. Mama.
Wanangu, mimi nakufa.
Mama, usiongee hivyo, nakuomba usiongee hivyo. Kufa mama, kuumwa sio kufa mama, nakuomba. Nani mama Zita? Hivi hamna hela yoyote hapo?
Hapana, hela zote zimeisha juzi tukaenda hospitali.
Mfano wanangu, nakufa mimi.
Mama, acha kuongea maneno hayo mama. Kuumwa sio kufa. Mwanao niko hapa, nitakupambania kwa gharama yoyote na kwa nguvu yoyote ile. Nakuomba.
Kuhusu Zita msiwe na wasiwasi. Kuna watu nyuma yake watamlinda.
Ah, mama, watu gani hao? Ah, mama, hebu acha kuongea mambo ya ajabu ajabu mama bwana. Ah.
Kwa uwezo wa Mungu ni kumwomba Mungu.
Mama. Mama. Mama.
Mama.
Mama.
Mama.
Mama. Mama.
Mama, amka basi utuambie watu gani waliokuwa nyuma ya Zita. Mama.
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 Mama, amka basi utuambie watu gani hao.
Mama. Mama.
Mume wangu, jikaze tumstiri mama. Mume wangu, basi jikaze. Wewe ndo mwanaume hapa. Sasa unavolia unajua mimi nitakuwaje? Tuangalie jinsi gani tutamstiri vipi mama. Mume wangu.
Hamna mwanaume namna hiyo.
Wana maana hiyo namna gani namna hii? Mamangu ampoteza, kuna maana namna gani? Mpoteza mama yangu. Wewe mamangu mimi. Kwa nini yote yanatokea mimi? Nimekosa nini? Nimekosa nini?
Kinachotakiwa kupiga goti kwa Mwenyezi Mungu.
Mume wangu, huo ndio ukubwa ya dunia tu.
Mungu. Nimekosa nini? Kwa nini kila siku mimi? Nimekosa nini mimi? Kwa nini kila siku mimi? Matatizo yananikuta mimi. Sikiza. Nenda kamwite mjomba. Kawaite majirani wote. Ninabaki hapa na mamangu. Waite wote.
Mjomba gani sasa, bondeni au juu?
Nenda, nenda, huyo huyo, nenda. Anza naye na wengine watafuata. Nacho nitakaa na mwili wa mama yangu hapa.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Wewe.
Kwani umenitoa nje?
Mimi nimekutoa nje.
Sasa mimi nimekujaje hapa? Na nilikuwa ndani jana.
Na mimi mwenyewe nikuulize nimekuja. Nimekujaje hapa?
Umeanza utani wako wa kijinga eh?
Utani?
Sasa hizi tabia gani? Yaani umenitoa ndani umekuja kuniweka hapa nje. Mbona unapenda masuala ya kijinga wewe?
Mimi nimekulaza nje. Ah, na mimi kanilaza nani hapa?
Yaani unapenda matendo ya kijinga kweli. Yaani sasa hizi asubuhi tunakaa hapa nje pia. Yaani unajisikiaje sasa hivi?
Wewe mimi na masiara. Mimi nikubebe tu hujashtuka tu kana kuleta hapa. Na mimi nifurahi kulala hapa.
Hivi utakuwa lini lakini?
Mimi tena.
Kwa umenitoa ndani taratibu umekuja kuniweka hapa kweli lakini?
Na mimi nani kanitoa ndani?
Mbona unanidhalilisha lakini? Ah.
We. Yangu hapa tumechezewa.
Tumechezewa?
Tumechezewa.
Umechezewa na nani sasa?
Wewe nani kakuleta nje? Na mimi nani kanileta nje? Na tumelala wote. Shuka ili sila ndani.
Sio mwanao kweli huyo jamani.
Zita.
Ondoke ndani maana hapa tutaendelea tu kudhalilika bure yani bila sababu. Ah.
Hivi nyie, kwa nini mnapiga usiku makelele?
Makelele?
Yaani kila muda mnasikia tu ngwe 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 ngwe. Sasa ndo nini? Sasa niwaambieni, mimi hayo makelele yenu siyapendi.
Ah.
Una ujasiri gani kusema hivi?
Leo michezo chezo yenu siitaki. Mfanye kiustaarabu.
Wewe mtoto wewe.
Yaani na hapo bado hamjasema na mtasema.
Mume wangu, hivi utaishi kwa wasiwasi mpaka lini?
Mwenyewe sielewi. Yaani mpaka sasa hivi hata mwenyewe sielewi. Yaani naona mambo yani sielewi elewi. Lakini sawa, nilikuwa nataka mtoto. Da, imezidi. Imezidi.
Yaani mume wangu, haya maisha yashanichosha. Yaani hichi kitoto mimi kinanitisha, unajua kinaniogopesha. Yaani kitoto hakieleweki. Mara kikija, mara kimetokea sijui ya dari, sio kimetokea chini ya uvungu, Hata eleweki inatokea wapi? Yaani maisha yashanichosha kabisa.
Unajua mwenyewe anachanganyikiwa. Sielewi hata nifanye nini. Yaani mambo yamekuwa ni ya kutisha. Yaani mpaka najiuliza, hivi huyu mtoto nilimuomba mganga, awe mganga huyu mtoto au majini yametupa mtoto na ikawa jini, yaani sielewi. Potea potea ama mambo ya ajabu ajabu. Yaani sielewi. Lakini haya yote niliyataka.
Nini? Aliyakuwa ndo kimbelembele na umekuwa mstari wa mbele kwenda kumtafuta huyo mtoto. Ndio hivyo sasa.
Lakini wote tulishirikiana kwenye hili jambo.
Haya, lini ulinikuta mimi nimenyanyua mbaa zangu wa mdomo wangu kusema na shida na mtoto?
Mimi.
Kila kitu utagewa dawa sijui kamba sijui nini unaitikia. Eh? Unaona kuja kunilaumu?
Lakini kwani aliyomzaa mtoto nani? Si wewe? Kalala tumboni mwako, umemnyonyesha wewe, kila kitu si wewe? Basi atadili na wewe mwenyewe.
Ama kweli usimwamini mtu usiyemjua. Yaani laiti ningekujua toka tunaoana mimi nisingekubali. Maana wewe mwanaume una imani za kishirikina. Na ndo hizi zimekuponza. Si umeleta mtoto aina gani humu ndani?
Wewe ndo umezaa na akalala kwako.
Mimi ndo nilienda kumwomba kwa mganga. Au yule mganga ndo nilikuwa namjua mimi?
Wote.
Mbona mna mawazo hivyo?
Hamna mwanangu. Sisi bwana tupo hapa, tunakula kula upepo hapa. Tunaangalia miwa hapa ili twende tukapikie mboga.
He? Miwa inaungiwa mboga?
Miwa inapikwaga mboga hii, sukari sukari yake unapikiaga mboga mwanangu. Mazi. Sogea huko sasa. Sogea huko sasa. Awa sogea huko. Unanidondosha mimi. Kwa tumekaa kaa tunaangalia miwa hapa. Ya vipi? Sogea huko.
Alafu Zita mwanangu una njaa?
Sina njaa mimi. Haya basi mimi nimekuja, kama hamuna kazi tupigeni stori wote.
Ah.
Utapiga sana babako.
Alafu mimi napenda stori zako baba.
Stori zangu? Mimi stori sina bwana, zimeniishia mwanangu.
Hauna chochote kile ulichokutania nacho katika maisha yako?
Ah, maisha yangu yote yaliisha yale. Yote yakapukuchika huko. Sina stori.
Mimi naenda kupika bwana.
Kupika. Sasa nani hapa mwenye njaa?
Babako ana njaa.
Mimi na njaa. Na njaa mwanangu, sijali. Mimi zimeniishia kwa kweli.
Babako yupo huyu hapa.
Wewe wapi unaenda?
Sasa mnaenda wapi wote?
Muulize unaenda wapi? Piga story hapo.
Ngoja nikawapikie chakula. Si una njaa mwanangu eh?
Mimi sina njaa mimi.
Nenda tukapike wote.
Tuondoke basi mwanangu tukapike. Tusubiri mwana.
Sasa mnaenda wapi? Mimi nataka stori na nyie.
Kupika mwanangu, kupika mwanangu.
Tunakuja mama.
Wewe una njaa?
Baba na wewe unapika.
Na mimi napika, namsaidia mama kukatakata nyanya na vitunguu. Unajua mwanangu eh?
Baba na mama, mnaenda wapi asubuhi yote hii?
Zita, tunaenda hapo kuchukua miogo ili tuje kunywa chai.
Kwani kuna jipya gani?
Shida ni miogo tu. Sasa simngenituma mimi mwanenu nipo ndani.
Mpe jembe akalime.
Mimi sitaki jembe. Mimi sitaki jembe. Nashangaa chukueni. Yaani baba wewe ndio mwanaume unamsusia mwanamke, shika.
Wewe ndio tulikuwa tunataka miogo?
Babako huyo. Urefu wa bure tu huyo.
Ni miogo kweli eh?
Haya tuondokeni tukae.
Kuna si ule sasa?
Yeah.
Yenyewe. Ah. Bazita. Unajua kuna muda mwingine ni kama kabahati eh?
Labda tu kila hii miogo naweza kupata si nguvu za kuyayuka yayuka.
Alafu mitamu.
Acha na mimi nigonge hapa na mimi mwenyewe.
Kitu kibaya hapa duniani kama shida. Oh jamani, shida shida mpaka siku ya mwisho. Haya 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 haya. Haya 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 haya.
Halo nani bwana hivi nani? Ah? Kaka mkubwa.
Hapa hamna kaka mkubwa. Toa na kikaragosi mwingine humo.
Mke wangu.
Ita na huyo kikaragosi mwenzio. Ehe, safi. Bora umefika. Ehe, hapa kwa nani?
Kwangu. Ah, kwako.
Kwangu. Haya, huu mwezi wa ngapi hujalipa kodi?
Ni wa 8 sasa.
Sasa inakuwa vipi unakaa kwenye nyumba ya mtu miezi 8? Yaani miezi 8, 1 2 3 4 5 6 7 8, basi na kulipa kodi.
Lakini kaka, mimi nijitahidi kulima miogo. Ila miogo haikuweza kutoka, ilitoa mizizi tu. Ila naomba miezi 6 tu nivumilie kilimo changu kikishamili nipeleke sokoni.
Yaani hapo mtu umefikiria, mtu sio ongea kitu cha busara kabisa. Yaani mtu una akili zako timamu unaniambia umepanda miogo, baada ya kupanda miogo ikaota mizizi hivi, au umenai akili kweli? Mumenai akili? Emu omuri ya munju mununga omuri ya kulya kumalawa au omuri ya kulya kumalisha. Au omuri ya kulya kumalawa au omuri ya kulya kumalisha. Hivi mkama bili myanunga umwenda kumamaki.
Najua tuna pa kulala. Ila kaka, ninakuomba. Ninakuomba sana. Naomba univumilie. Nakuomba sana sana sana. Naomba univumilie. Kaka, mimi sina hela humu ndani. Naomba univumilie hiyo miezi 6 tu, japo kidogo tu. Nitajitahidi, nitakupa pesa yako kaka. Usinifukuze, sina pa kwenda mimi.
Alafu anya niteseka ikawani nyumbani, mimi nateseka sasa. Nyie humo hivi ndani kwenu, yani mnaishi maisha safi kabisa, kutumia kodi mnashindwa. Yani omuri ya kumarao, omuri ya kumarisha, lakini anya ni nyaka geigo, alafu mbena nyumba yani kweli.
Naomba kaka usinifukuze, sina pa kwenda.
Ah, sawa. Oli nkai kati mbabili mie munyumba mununga omuja kumamaki, oja kumamaki, oja kumamaki.
Najua sina, hatuna pa kulala, ila naomba unionee huruma. Nina mtoto, nina mke. Naomba nivumilie mwanaume mwenzio.
Ah, kumbe nchokoro takundipa ikodi yani sinkokotyo. Oli anye enenda nkubuse liswa lingane limwe. Umenyere masuna na mborogoma.
Na nafahamu.
Amangana ganu ngowenda kundetera masura na mborogoma. Ganunga.
Na
Oli mbaya na masaa 6 kwambira oli anunga. Ninawapa masaa 6. Umeelewa? Namaanisha kwamba saa 12 kesho, saa 12 kesho nikija hapa nisimkute mtu.
ah.
Kesho asubuhi niko hapa. Nisikute kiroboto wala nini. Panya zangu mniachie ndani. Naomba mniachie panya wangu. Vitu vyenu chukueni vyote, ila panya wangu msiwabugusi. Nilikuwa naenda hivi hivi. Da.
Kaka Kanyonje.
Koma.
Nilikwambia mimi tusije kupanga kwenye hii nyumba. Kijiji kizima kinamjua yule akili zake. Ona sana vituzalilisha. Ah!
Ah. Kweli. Ng'ombe ya maskini azai. Na mti usiokuwa na matunda unafaa kukatwa.
Baba na mama, mbona mpo hivi? Kuna kitu kimetokea au?
We acha tu. Mwenye nyumba katoka hapa sasa hivi. Ametuambia tuame ikifika saa 12. Anataka kodi yake. Yaani hapa tumevurugwa. Na maana hapa tunahama saa 12.
Yangu. Hebu beba kile kilicho chako. Tayarisha kila kitu tuondoke.
Sawa.
Jambo ni kuhama tu. Msitoe vitu vyenu wala msiondoke. Msijali kuhusu hilo, mimi nitalitatua hilo jambo.
Wewe unaweza kulipa kodi wewe? Kashindwa babako, utaweza wewe?
Tulieni. Mimi kuna sehemu naenda, narudi sasa hivi, msitoe vitu.
Anza kanuni. Anza kanza.
Unashtuka nini?
Kwani we nani? Mimi na wewe kwani tunajuana?
Acha kuifuatilia familia yangu.
Hivi mtoto mdogo kama wewe unapata wapi jeuri ya kuniambia kwamba acha kufuatilia familia yangu? Kote huko wananifahamu mimi nani? Uliza atakwambia huu Kanyonyi. Ninaogopeka kwa washenzi wote, mbuzi mbuzi wote wanajua mimi nani. Ni mtoto mdogo kama wewe unaweza vipi kunitisha mimi? Ninafahamika hii kona yote wananijua huu Kanyonyi. Wewe ni nani kikaragosi mmoja unanisimamia njia unaniambia usifuatilie? Waheshimiwa.
Ah, sasa kaka, tumesema masaa 6 tena ndugu yangu tena hata hatujajiandaa kaka yangu, vipi tena? Aisha bwana. Ah. Basi tuvumilie hata masaa 6.
Sawa, ujue mimi hapa hivi kuna sehemu nataka kwenda. Kwa hiyo ina maana nikiondoka hakutakuwa na msimamizi kwenye hii nyumba. Kwa hiyo na maana gani? Inamaanisha kwamba hapa mimi nitakuacha uendelee kuishi. Yaani inamaanisha wewe nitakuchukulia kama familia yangu, utakuwa ni sehemu ya familia yangu. So naomba niwaache muendelee kuishi hapa hivi. Na kingine zaidi, chukua na hii simu kwa ajili ya mawasiliano. Yaani wewe ukipatwa na shida yoyote nipigie. Hauna mboga nipigie, hauna chakula mambo ya unga unga nipigie. Yaani mimi alimradi tu eneo langu linakuwa safi, nyumba yangu inakuwa kwenye.
Sawa.
Unipigie simu mara nyingi bwana, una shida ninakusaidia.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana kaka.
Hata pia miogo yako hiyo ambayo imekuwa mizizi, tutajitahidi sasa hivi tulete mbolea za kisasa. Si unajua eh? Mama karuzuku bwana kwenye kilimo, kwa hiyo mitano tena.
Kaka, shukrani sana, shukrani sana kaka. Hivi kiwangoni hii ni miujiza.
Hivi mume wangu, unamwona kweli yupo sawa yule?
Hata awe sawa au asiwe sawa bwana. Mi kwangu tu kwa sawa. Mambo mengine. Je, kuiona.
Ujue kaja viatu kashika mkononi.
Chana naye bwana. Jamani.
Wewe unachukulia wepesi tu. Ona amekuachia hadi simu yake. We mume wangu.
Oh.
Mume wangu,
Nakusikia mke wangu.
yamemkuta yule ndugu yako. Simu mbili, nipe mimi moja.
We. Wakukutongoze huko. We, usini we. Unaniboa sasa hivi. Njoo huku. Njoo tuweke mizigo vizuri.
Baba na mama,
We mume wangu,
Oh. Nini tena?
mmefurahi leo?
Ah, nimefurahi sana.
wewe usiniambie ndo umeenda kumpa kipigo yule baba.
Kaka, hamna tu, hamna kitu chochote.
Mbona kaja na viatu mkononi hapa?
Labda mwenye mambo yake kamemchanganya. Mimi sijamfanya kitu chochote kile.
Ah, basi sawa mwanangu. Jambo la heri.
Mwanangu bwana, mimi nakukubariki.
Tondokeni tukapumzishe.
Taarifa kuhusu mtoto wa Kilinge. Mkuu, tuna taarifa kuhusu mtoto wa Kilinge. Mkuu, tuna taarifa kuhusu mtoto wa Kilinge.
Piga kelele kwa mtoto yake.
Wewe.
Yeah. Oh yeah.
Oh yeah. Oh yeah.
Oh yeah.
Oh yeah.
Oh yeah.
Oh yeah.
Oh yeah.
Pressure sana. Kwa hiyo mnasemaje? Mmempata?
Mtoto hatujampata mkuu.
Sasa naomba nimesikilize. Naombeni mnisikilize. Tupo kwenye mapambano, sawa? Tunaitaka damu yetu iwepo, sawa sawa?
Ndio.
Tunaitaka damu yetu iwe mikononi mwetu, sawa sawa?
Ndio.
Ile ni damu yetu, sawa? Nimeeleweka? Nimeeleweka? Naomba mumtafute haraka iwezekanavyo. Haraka iwezekanavyo nimshike ndani ya himaya yangu. Ndani ya himaya yangu. Sema, piga kelele kwa mtoto yake.
Wewe.
Piga kelele kwa mtoto yake.
Wewe.
Piga kelele kwa mtoto yake.
Oe!
Piga kelele kwa mtoto yake.
Oe!
Tunaondoka. Haya tunaondoka. Haya tunaondoka. Sema
haya tunaondoka. Haya tunaondoka.
Sema
haya tunaondoka. Haya tunaondoka.
Sema
haya tunaondoka. Haya tunaondoka.
Twende Samayere.
Mazita.
Kuna mgeni? Karibu. Marahaba, karibu mwanangu.
Asante. Kwani Zita yupo?
Zita ametoka muda tu, sijui hata ameelekea wapi.
Haya, basi naondoka.
Haya, akija nimuulizie nani?
Wewe mwambie rafiki yako tu alikuja.
Kwa hiyo nikimwambia tu rafiki yako anakujua. Sawa, karibu eh. Karibu mwanangu eh. Huyo mwanangu naye ana marafiki. Kumbe mwanangu ana marafiki jamani. Hata nilikuwa sijui.
Mama. Subiri kwanza, lete mti mama. Sawa. Haya, shika, endelea na kazi yako.
Wewe. Kumbe ulikuwepo?
Nilikuwepo ndio.
Mbona mwenzio kaja kuulizia ukutoka?
Nilikuwepo tu na kazi zangu ndani, nakuja kwanza.
Kaka katoto ka ajabu. Amshinda hata kilikuu.
Niambie.
Yaani leo mume wangu na bonge la zawadi.
Zawadi? Zawadi gani hiyo?
Fumba macho.
Kufumba fumba macho mimi sipendi.
Fumba bwana.
Ah. Ah.
Nzuri eh?
Napendaga sana ile tunda.
Sasa mume wangu naomba ule. Ukishakula baadaye nitakupa zawadi nyingine.
Basi sawa.
Mama, usile hiyo ndizi.
Zita. Kuna nini kwani?
Usile hiyo ndizi.
Kula mume wangu.
Usile hiyo ndizi.
Wewe unaongea kama nani?
Mimi kama mwanae.
Na mimi kama mkewe.
Wewe sio mama yangu.
Mimi mama yako.
Sio mama yangu.
Mimi mama yako.
Sio mama yangu.
Kula mume wangu.
Baba, usile hiyo ndizi. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Huyu sio mama yangu. Sasa tulia nikuonyeshe. Unaona? Ungekula baba, hiyo ndizi ilikuwa ndani na sumu.
Mtoto, we mtoto. We mtoto usinichanganye, msikie eh? Nitakutafuta mpaka nikupate. Naomba rudi Kilingeni.
Mwambie afu huyo mkuu wako. Tulishaidiana mimi na yeye, hakuna makubaliano yoyote kati ya mimi na yeye. Yeye atabaki kivyake na mimi nitabaki katika himaya yangu.
Mimi sijui wewe na mkuu wangu, mimi najua. Naomba rudi Kilingeni, usitaki kunisumbua. Msikia mtoto mdogo kama wewe unanisumbua mimi hapo ulipo.
Mbona yeye nimekushinda hapa kama nakusumbua?
Nitakutafuta mpaka nikupate. Unanichezea mimi wewe? Eh? Nitakutafuta mpaka nakomba rudi kilingeni.
Unaogopa nini? Kasharuka. Na baba, wakati mtu anakugea mama unamjua zawadi zake. Mama si analetaga machungwa. Yule toka lini akaleta ndizi?
Asante. Nakushukuru sana mwanangu. Zita!
Mama Zita.
Shemeji. Shemeji. Tunakuta nini jamani? Wewe shemeji. Shemeji. Mbona? Shemeji. Ngoja. Mnyanyuka basi tuondoke. Shem.
Na kijini changu hani tafulani sikioni, namwita hani jini kijini. Leo ndo leo, leo ndo leo, tupimane uwezo. Nilikuwa nakutafuta sana.
Hata kama nimetoka katika himaya yako, ila leo tushindane.
We wacha bwana we, kumbe uko vizuri eh? Mtafute, mtafute, mtafute wa kucheza naye, mtafute, mtafute, mtafute wa kuloga naye, mtafute, mtafute, mtafute wa kuloga naye, ah, mtafute, mtafute, mtafute wa kuloga naye, mtafute, mtafute, mtafute wa kuloga naye, mtafute, mtafute wa kuloga naye, mtafute, mtafute, mtafute wa kuchapa naye, mtafute, mtafute wa kuloga naye, mtafute, mtafute, mtafute wa kuloga naye.
Jaribu uone nguvu ya kimondo cha moto.
Nijue.
Umeniweza safari hii.
Kumbe uko vizuri. Uko vizuri. Anachukua Mohamed Alfaza Juma Kasaja Mahiere Mayere ha Mayere. Hiyo inaitwa kichwa. Inaitwa kikomwe komwe. Na kikomwe komwe.
Umeniweza?
Ndio nimekuweza. Inaitwa viko.
Mke wangu, hivi kwani ni nini kimekupata? Mbona nashindwa kuelewa tatizo ni nini?
Mume wangu, muda umeisha,
Mke wangu usiseme hivyo. Naomba usiseme hivyo. Mama Zita, najua nimekosea sana. Tena sana. Yote ni kutaka kumpata Zita. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana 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 mke wangu. Najua yote nimekusababishia.
Maisha yangu yashakuwa mafupi, tushachelewa.
Hapana, naomba usonge hivyo. Naomba usonge hivyo, unaniumiza. Nimempoteza mama yangu. Leo nikupoteze na wewe. Nakuomba. Nakuomba. Mama Zita. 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 Mama Zita.
Tulikwambia, mimi na mama tumekwambia na kila siku tunaendelea kukwambia. Tumuombe Mungu ili tumpate mtoto. Ona sasa nimezaa kitu ambacho kisichoeleweka.
Mama Zita. Mama Zita.
Baba, mama, naondoka katika himaya yangu. Sitoweza kuwa na nyinyi tena. Nitawakumbuka.
Unaenda wapi Zita? Zita.
Siondoke mwanangu, tumekuzoea.
Zita, tumekuzoea Zita.